Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Tukiendeleza darsa zetu za kila siku ya Ijumaa pili na Ijumaa tano baada ya swala ya magharib. Kwa hiyo leo insha Allah tunaendeleza durusu zetu, na katika vitabu ambavyo nimependelea katika kuanza durusu kama hizi ni risala iliyokuwa ndogo ambayo inaitwa Ta'limu Subyan at-Tauhid, wafundishe watoto tauhidi. Ni risala ndogo tu ambayo kaiandika Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Katika risala hii kaweka mambo katika mfumo wa maswali na majibu ili amfundishe Muislamu anapoulizwa masala au baadhi ya maswali katika tauhid aweze kuyajibu. Hapa Sheikh rahimahullah amezungumzia kuwa ni kuwafundisha watoto wadogo tauhidi, lakini vile vile watu wazima risala hii inatufaa, kwa sababu wengi wetu tunaishi lakini hatujui tauhid, ndio maana tunafanya shirki. Tunapopatwa na matatizo tunakimbia kwenye shirki kwa sababu hatuifahamu tauhid. Na ubora wa tauhid, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipomtumuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama akafundisha miaka 13 katika mji wa Makka tauhidi peke yake bila kuchanga na jambo lingine isipokuwa tu sala ndio imefaradhishwa mwaka wa 10 Hijiria na mwaka wa 10 wa utume, bimaana wakati mtume anapewa utume. Mtume alifundisha tauhidi peke yake, tauhidi peke yake, tauhidi peke yake mpaka mwaka wa 10 ndo Allah akafaradhisha sala. Mtume akaswali sala haina adhana wala iqama. Kwa hiyo Allah alikuwa hataki wa maswahaba wachanganyikane, bimaana wachange tauhidi na vitu vingine. Ndio maana mtume akafundisha jambo hilo, ama mengine akaja kufundishwa na kufaradhishwa baada ya mtume kuhama katika mji wa Madina. Kwa Sheikh rahimahullah katika risala yake hii akaanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na hii ni kawaida ya kila anayeandika kitabu huwa anaanza na bismillahir rahmanir rahim. Jambo hili anakuwa ameiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, barakallahu fikum. Anakuwa ameiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofungua mushafu au Qur'an, mwanzo kabisa utakutana na bismillahir rahmanir rahim. Na vile vile anakuwa amemuiga Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume alikuwa anapotaka kuandika barua awatumie wafalme fulani, anaanza na bismillahir rahmanir rahim. Kwa muallif rahimahullah risala yake hii akaanza na bismillahir rahmanir rahim kwa kuigia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kuigia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo akaleta muqaddima, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. فهذه رسالة نافعة فيما يجب على الإنسان أن يعلم الصبيان قبل تعليمهم القرآن. أنا سمى شيخ رحمه الله هذه رسالة نافعة، هي رسالة ni risala yenye manufaa yaliyokuwa makubwa. Fima yajibu ala al-insan ay yuallima as-sibyan, kwa yale ambayo ni lazima kwa mwanadamu amfundishe mtoto mdogo kabla taalimihim al-Qur'an, kabla ya kumfundisha mtoto Qur'an. Na ndio maana kurejea katika vitabu utasoma kuanzia maswahaba mpaka na wengine wanasema tulikuwa tunafundishwa tauhidi kabla ya kufundishwa Qur'an.
Kisha baada ya kuifahamu tauhid tunafundishwa Qur'ani, ile Qur'ani inakuja kuzidisha imani. Lakini leo watu wako kinyume, wanaanza kufundisha Qur'ani kabla ya tauhid. Tota mkutana mtu amehifadhi Qur'ani lakini tauhidi hamna. Amehifadhi Qur'an lakini mshirikina mkubwa. Kwa sababu gani? Ameanza kuisoma Qur'an kabla hajaisoma nini? Tauhid. Waliyakuwa maswahaba wanavyosema tulikuwa tunafundishwa Qur'an kabla, tulikuwa tunafundishwa tauhid kabla ya Qur'an. Tunapofundishwa Qur'ani, ile Qur'ani inakuja kutuzidishia nini? Imani zetu. Kwa hiyo anasema hii risala ni lazima mtu aimfundishe mtoto wake kabla hajamfundisha Qur'an, hatta yasira musliman kamila ala fitrati alislam, mpaka mtoto wake afikie kuwa Muislamu aliyokamilika kunako maumbile ya Uislamu. Wa muwahida jayida ala tariqati al-iman, na awe ni mtu wa tauhid aliyokuwa mzuri katika njia ya imani. Kuna kaida inasema al-aslu fi bani adam at-tauhid, asili ya wanadamu ni tauhid. Na ndio maana wanadamu wote walioumbiwa waliumbiwa ni Waislamu. Na mtoto mdogo anapoumbiwa anaumbiwa ni Muislamu, hata kama baba yake atakuwa ni pasta. Asili ya mwanadamu ni tauhid. Ama wazazi wake ndio wanambadili sasa kwa Myahudi au Mnaswara au Majusi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Adam alimuumba katika umbile la Kiislamu, akamuumba mametu Hawa Muislamu, watoto wa Adam Qabil na Habil na wadada zao wote Waislamu. Na yule aliyemuua mwenzake alikuwa vile vile ni Muislamu. Mpaka miaka 1000 ikapita ndio shirki kaja duniani. Na ndio maana Ibn Abbas anasema kana baina Adam wa Nuh 10 qurun, baina ya Adam na Nuh palipita karne 10, bi maana miaka 1000. Kulluhum ala tauhid, watu wote walikuwa katika tauhid, wote walikuwa na Waislamu. Lakini baada ya hapo ndio ikaja shirki. Na tutakuja kusoma namna gani shirki ilivyoingia katika huu ulimwengu. Kwa Sheikh rahimahullah anasema warattabtuhu ala tariqati su'alin wa jawab, risala hii nimeipangilia katika mfumo wa swali na jibu. Analeta swali kisha analeta jibu lake, ili hata mtoto mdogo akifundishwa awe mwenye kuhifadhi. Sawa, analeta swali na jibu. Kwa muallif rahimahullah, sualu alawwal, swali la kwanza kabisa akalileta na kusema idha qila lak man rabbuka, unapoulizwa ni nani Mola wako utajibu aje? Bimaana ni masala anawaletea watoto wadogo ili waweze kufahamu. Lakini hii risala nikapendelea nilete vile vile kuifundisha msikitini watu wazima, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawajui tauhid. Idha qila lak man rabbuka, unapoulizwa ni nani Mola wako, jawab jibu ni faqul rabbi Allah, sema Mola wangu ni Allah. Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha muallifu rahimahullah katika hili swali la kwanza akatoa ndani yake swali la pili, akasema wama maana ar-rabb. Sasa tunajua rabbi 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 rabbi, nini maana ya rabb? Unaweza kuulizwa kama Muislam, tunasikia tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, hao kila ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rabbi, maana ya rabbu ni nini kama Muislam? Jawabu ni kuwa faqul, unapoulizwa nini maana ya rabb, basi wewe sema almalikul ma'bud. Rabb maana yake ni mfalme mwenye kuabudiwa. Almaliku alma'bud, mfalme mwenye kuabudiwa. Sawa, ndio maana ya rabb. Kwa unapoulizwa rabbu maana yake nini, jibu ni kuwa almalikul ma'bud, ni mfalme mwenye kuabudiwa. Wa maana Allah, na nipi maana ya Allah? Sawa, Allah dhul uluhiyya, yeye ndo mwenye uluhiyya, bimaana ambaye anastahili kuabudiwa kwa haki peke yake subhanahu wa ta'ala.
Walubudiyya ala khalqihi ajma'in, bali Allah viumbe wote wanatakikana kuwa watumwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya Allah ni mwenye kuabudiwa na mwenye viumbe wote wanastahili kuwa watumwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu awe mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha na chochote. Ndio maana ya Allah. Kwa mtu atasema mimi Mola wangu ni Allah, hali ya kuwa unafanya shirki. Mola wangu Allah, hali ya kuwa uko mtumwa wa watu wengine, uko tayari kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kuaridhisha tu fulani. Hapo utakuwa mtumwa wa Allah. Unapotaka kuwa mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wewe umridhishe Allah peke yake pasina watu wengine. Tayib. Kisha muallif rahimahullah akaleta suali ya tatu akasema, fa idha qila lak bima ta'rifu rabbak, Mola wako unamtambua kwa jambo gani mpaka umjue Allah subhanahu wa ta'ala? Utamtambua kwa jambo gani Allah subhanahu wa ta'ala? Faqul, basi sema, a'rifuhu biayatihi wa makhluqatihi. Allah subhanahu wa ta'ala namtambua kutokamana na alama zake na viumbe vyake. Allah utamtambua kutokana na alama zake ambazo unaziona, kutokamana na viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala utamtambua. Leo ukitizama mbingu alivyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala haina nguzo. Leo sisi tumetengeneza hiyo msikiti hapa, hatungeweka zile nguzo, msikiti ungetukuta wapi? Chini, sio hivyo? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akainyanyua mbingu, tena sio mbingu moja, mbingu saba pasina ya nguzo. Kwa mwanadamu anapotazama ile mbingu ilivyoumbiwa, anamjua Allah subhanahu wa ta'ala, anajua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya tuminyama ambazo Allah ametuumba, ukikaona unasema kanaishi aje kama mnyama aka. Ukitizama jinsi alivyo, unatambua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaposoma namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba malaika Jibril na mbawa 600, akifungua mbawa lake limoja linafunika mashariki na magharibi. Kwa hiyo kiumbe kikubwa hichi. Kwa hiyo ukitizama, ukisikiliza hilo, unajua Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka ni mtukufu na ni mkubwa. Wa min ayatihi, na katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo mwanadamu anatakikana amtambue kwazo Allah subhanahu wa ta'ala, al-lail wan-nahar, usiku na mchana. Hizi ni alama za Allah. Unapoona usiku unavyoingia, unaotoka, panaingia mchana, yote yani alama. Jambo hili alijiendesha leo lenyewe, kuna ambaye analiendesha, anaondoa mchana analeta usiku. Ash-shamsu wal-qamar, vile vile katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, katika alama za Allah, jua na mwezi. Jua inatokea huko mashariki na kwenda inazama magharibi, panakuja mwezi. Vyote hivyo vijipeleki, kuna ambaye anayevipeleka, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min makhluqatihi, na katika viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviumba ambavyo mwanadamu akiviona anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, as-samawati wal ardu wama fihima, ni mbingu na ardhi na vile ambavyo vinapatikana ndani yake. Pakutana ndani ya mbingu, ndani ya ardhi na vile ambavyo vinapatikana ardhini, ukiviona bila shaka unamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu ala dhalika qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyam, hakika Mola wenu ni Allah ambaye kaumba mbingu na ardhi kunako masiku masita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akastawi juu ya arshi yake. Istawa bimaana irtafa'a ala wartafa'a. Allah subhanahu wa ta'ala akastawi juu ya arshi yake. Na hii ni dalili ya kuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Mwenye kusema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko kila mahali anakuwa amezua katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, amestawi juu ya arshi yake, kisha elimu yake ndio kila mahali.
Kwa sababu ukisema Allah yuko kila mahali unakuwa umemkosea. Mpaka chooni Allah yupo? La. Itikadi ahlu sunnah wal jamaa, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu saba, amestawi juu ya arshi yake. Sawa? Lakini elimu yake iko kila mahali, popote pale ulipo na kuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kwenye sijida tunasema aje? Subhana rabbiyal a'la, ametukuka Mola ambaye yuko wapi? Juu. Sawa? Aamintum man fi samaa, juu. Allah yuko juu ya mbingu saba. Na ndio maana mmoja katika masahaba alikuwa na mtumwa kijakazi wa kike, alikuwa anamchungia mifugo yake. Siku moja amezubaa, akaja mbwa mitu akala mmoja katika mifugo. Kwa hasira yule sahaba akampiga kofi. Alipompiga kofi, baadaye akarejea katika nafsi yake, akaenda kujishtaki kwa mtume wa Allah, ya Rasulullah, nimefanya kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo malipo yangu kwake mimi nataka nimwache huru, asiwe tena mtumwa. Mtume akamwambia mwite. Alipomwita mtume akamuuliza yule mama, aina Allah, Allah yuko wapi? Aina Allah, Allah yuko wapi? Ule mama akasema fi sama, yuko mbinguni. Man ana, mimi ni nani? Rasulullah. Akasema wewe ni mtume wa Allah. Akamwambia yule sahaba, a'tiqha fa innaha mu'mina, muache huru huyu mama, hakika ni mwaminifu. Kwa sababu gani? Ya kusema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu saba na kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Mtume akasema muache, ni mwaminifu. Leo panakuja mtu anakuambia Allah yuko kila mahali. Na dalili za kuonyesha kuwa Allah yuko juu ya mbingu saba ni nyingi sana katika Qur'an. Kwa haijuzu kwa Muislamu kusema kuwa Allah yuko kila mahali, bali Muislamu aseme Allah yuko juu ya mbingu saba. Sawa? Yuko juu ya mbingu saba, juu ya kila kitu. Alafu elimu yake ndio kila mahali. Ndio itikadi ahlu sunnati wal jamaa. Tayib. Kwa hiyo kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya anasema yughshil layla an-nahar yatlubuhu hafitha. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya usiku na mchana vinapishana. Sawa? Yudhhibu dhallama al-layl au dhallama al-layli bidhiya'i an-nahar. Allah subhanahu wa ta'ala anaiondoa ile giza ya usiku kwa mwangaza wa mchana. Sawa? Wa dhiyaa an-nahar bidhallami al-layli, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa ule mwangaza wa mchana kwa giza la usiku. Ndivyo Allah anavyoendesha usiku na mchana. Kisha Allah anasema yatlubuhu hafitha, na kila kimoja katika hivi viwili, usiku na mchana, kinakifuata kingine haraka. Ndio maana usiku ukiondoka hapo hapo panaingia mchana, mchana ukiondoka hapo hapo usiku. Katikati ya usiku na mchana pana kitu kinapita hapa cha kugawa. La, Allah akajalia mchana na usiku vinafatana haraka. Mchana ukitoka hapa naingia usiku, usiku ukitoka hapa naingia mchana. Kwa mwanadamu akiona hilo anamtambua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ila qawlihi tabarakallahu rabbul alamin, ametakasika na ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu. Tayib, kisha muallif rahimahullah akaleta swali lingine ambalo ni swali la nne. Fa in qil, ikiwa kama utaulizwa, li ayi shay'in khalaqak, Allah alikuumba kwa ajili ya jambo gani? Sote tunatambua Allah subhanahu wa ta'ala katuumba. Lipi lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba sisi? Ni kwa ajili ya siku ya Eid twende kwa kipora. Kama alivyosema imamu hapa, kuna watu wako nakula matendo yao ya Ramadhani wao wenyewe. Kwa watoto wadogo Sheikh, mimi juzi nimepanda gari natoka Kinama naenda Mvile usiku Sheikh, saa 3 kama ni saa 3 hivyo. Watu wamejaa pale kubase pale vile. Watoto wadogo, huenda wazazi wao ni watu wa msikitini. Huenda mzazi wake msikitini ni mkali Sheikh. Msikitini ni mkali sana mbele ya imamu, lakini mtoto wake yuko kule kama ndo wakipora huko, wanampora. Unaona?
Saa 4 ya usiku. Kwa Allah kutumba kwa ajili ya hayo. Unapoulizwa Allah kakuumba kwa lengo gani? Faqul, sema liibadatihi wahdahu la sharika lah. Allah subhanahu wa ta'ala alituumba kwa ajili ya kumwabudu peke yake pasina kumshirikisha na chochote. Wa ta'atihi, na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bimtithali ma amara bihi, utamtii vipi Allah? Kwa kunyenyekea yale ambayo amekuamrisha. Wa tarki ma yanha anhu, na aache yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza. Ndio lengo la Allah kutuumba. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala katuumba ili tumwabudu peke yake pasina kumshirikisha. Baada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tumtii kwa kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Tayib. Kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala hatukuumba majini na wanadamu isipokuwa niabudu. Wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio lengo la Allah kumuumba mwanadamu. Wa kama qala ta'ala, na kama kisa alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishi Allah na chochote. Muabudu Allah peke yake. Kama wewe ni Muislamu wa kikweli, unapopatwa na matatizo kimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna mtu anapopatwa na matatizo na kimbia kwa waganga, wapiga ramli, wapiga feleki, kwa sababu watu hawana tauhid. Mtume sallallahu anasema wa in ijtama'a an-nas ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Watu wote wa mwanzo na wa mwisho wajikusanye ili waweze kukunufaisha wewe, wakunufaishe, wakuinue. Mtume anasema hawawezi wakakunufaisha kwa lolote isipokuwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alikuandikia peke yake. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, na watu wajikusanye wa mwanzo na wa mwisho ili wakudhuru, wakufanyie kibaya. Mtume anasema lan yadurruk illa bi shay'in qad katabahu Allah alayka, hawawezi wakakudhuru isipokuwa kwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Kwa mwanadamu anapopatwa na jambo ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndo kalitaka. Kama Allah hajalitaka hawawezi wakakudhuru. Kama unapewa sumu ikakudhuru ni kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala ametaka. Na kama Allah singelitaka singekudhuru. Na ndio maana mtu akisema mimi nabifu na wewe nitakuonesha. Kama leo kuna watu wanakangana juu ya hizi serikali, alipata kacho kwenye serikali, nitakuonesha, unanijua mimi wewe ni nani? Na yule ambaye alikuwa anajidai serikali, wewe anatukana Uislamu, maiti yake ilikuwaje pale? Haikudhalilishwa. Kwa mwanadamu na kujishusha katika hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usijigambi ukafikia mpaka kutokana na Uislamu maiti kadhalilishwa vile vile. Allah tukinge na vifo kama vile jamani. Maiti inasusiwa. Wallahi Allah tukinge na mambo kama haya. Na yote haya yanatokea kipindi mtu anajifanya wewe ndio wewe, unaona kama Waislamu wenzako hawafai kwa sababu ya cheo. Au kutembea kuna polisi ndio utakufa. Malakul anapokuja na polisi aoni shekhi. Aoni. Na kama ni siku yenu ya kufanyia yote wewe na polisi wako yote tunapeleka mbanda. Naona. Tayib. Kwa Mtume sallallahu anasema watu wajikusanye ili wakudhuru, hawawezi wakudhuru isipokuwa kile ambacho Allah amekuandikia. Watu wajikusanye wakunufaishe, hawawezi wakunufaishe isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia basi. Wa kama qala ta'ala, na kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishi na chochote.
Washirku a'zamu dhanbin usiya Allahu bihi, shirki ndiyo dhambi kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameasiwa. Sote tunajua kama tulivyotangulia mwanzo, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anamuumba Adam, alimuumba katika maumbile ya Uislamu. Bimaana alikuwa ni Muislamu na kizazi chake chote Waislamu. Mpaka Adamu alipofariki watoto wake wakaendelea katika Uislamu na kisha walivyozaana mpaka pakapita miaka 1000. Sasa miaka 1000 ilipopita ndo shirki ikaja. Imekujaje shirki? Kabla ya Nuhu kwa muda mchache palikuwa watu watano walikuwa wafanya ibada: Wadda, Suwaa, Yautha, Yauqa, Nasra. Wametajwa katika sura Nuh. Hawa bwana walikuwa wafanya ibada, waja wema, na watu wao walikuwa wakiwapenda sana sana kabisa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mtihani, akawapa waja wake nini? Mtihani. Wale waja wema wakaenda wanakufa mmoja baada ya mmoja mpaka wote wakamalizika. Watu wao wakawa na huzuni mkubwa sana, wakiwakumbuka watu wao wanahuzunika sana. Sheitani akawapa ilham wale watu waweze kutengeneza masanamu. Unaona namna gani sheitani anakuwa na watu katika ibada. Akawapa ilham wale watu, fikra tu ikawajia, wakaona watengeneze sanamu ya kila mmoja katika wale waja wao wema. Wakakamata wakatengeneza sanamu ya Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Nasra. Wakatia kila mmoja sehemu ambayo alikuwa anapenda kukaa, na yale masanamu wakayapanga majina yao. Sanamu ile ya Wadda wakaipanga Wadda, wakatia sehemu ambapo alikuwa anapenda kukaa. Sasa wale watu wenyewe walikuwa waabudu wale masanamu, wanapita tu, wanajipitia zao tu, wakiyaona wanafarijika, wanaenda. Lakini sasa kile kizazi chao kilichokuja baadaye, mtoto mdogo unampeleka tu, mnatazama sanamu, mnaenda, yeye anaona baba kila siku anafanya haya. Kwa hiyo walipoondoka wale watu, kizazi chao sasa ndo kikaja, elimu ikasaulika. Sasa yale malengo ambayo yametengenezwa yale masanamu yakasaulika, watu wakajikuta ghafla wanaanza kuabudu yale masanamu. Na hapa ndo mwanzo kabisa ibada ya shirki kuja ulimwenguni, watu kutoka katika dini ya Allah na kuanza shirki. Kwani hapo ndo Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza nani? Nuh alayhi salatu wasalam, kuonyesha kuwa shirki ni dhambi kubwa. Zama hizo zote miaka 1000 kuanzia kwa Adam palikuwa madhambi, sio hivyo? Katika watoto wawili wa Adam, mmoja sema mwenzake ni dhambi, lakini sio dhambi, sio kufuru wala shirki. Lakini Allah kuleta mtume na bila shaka palipatikana madhambi mengine, lakini Allah kuleta mtume. Lakini ilivyokuja dhambi ya shirki, Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza Nuh alayhi salatu wasalam. Na ndio maana Nuh alikuwa akiwalingania, alikuwa anasemaje? Waqalu la tadharunna alihatakum, wanaambiana msiwaache waungu zenu mkamfuata Mungu wa Nuh bwana. La tadharunna wadda wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra, msiwaache waungu zenu mkamfuata Mungu wa Nuh. Kwa hiyo watu wakazamilia katika ibada za masanamu yale, na Allah anasema wama amana ma'ahu illa qalil, hakuna aliyemwamini Nuh isipokuwa wachache tu, watu wadogo. Na hii ni dalili ya kuonyesha kuwa haki haitizami uwingi wa watu. Anasema Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, aljamaa ma wafaqa alhaqa wa in kunta wahdak. Jamaa ni yule ambaye ameafikiana na haki hata kama utakuwa peke yako. Kijiji kizima ni watu wa batil, wewe mmoja ndio ukawa katika haki, wewe ndio jamaa. Kwa hiyo haki sio wingi wa watu, Sheikh. Waliomwamini Nabii Nuh alayhi salatu wasalam ni wachache kuliko waliomuasi. Utasema kwa Nabii Nuh alikuwa katika dhalala? La. Sasa leo kuna baadhi ya watu wanatizama haki kwa wingi wa watu. Kikundi cha kinapasisha maandamano ndio kikundi cha watu wengi, kwa hiyo tunaenda na hichi.
Wapi maandamano katika dini? Maandamano ni mambo ya Mayahudi huko. Sasa mtu analeta maandamano katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu mbona mashehe wengi wako sehemu za maandamano? Tunaenda haki sio alhaqu ma qama alayhi dalil. Haki ni jambo ambalo lina dalili. Haki sio kile ambacho kinafanywa na watu sheikh. Haki ni dalili, sio wingi wa watu au kinachofanywa na watu wengi la. Kama ile wakati tunaona sihi wale makaswida yale, wale waimbaji. Tunamnasiha nakwambia aseme na asisemi ukumbi utajaa. Kwa hiyo ukumbi ukijaa ndio inakuwa halali. Na kipora pale amejaza pale. Hakujaza pale kuseu pale kando kubasi. Watu wako wanacheza muziki pale. Kwa hiyo madam kajaza watu ndio muziki inakuwa halali. Yaani kuna watu wanapeleka dini sijui. Kupata watu wengi katika batuli yako sio ndio inafina kwa halali Sheikh. Sio ndio inafina kwa halali. Tayib. Kwa shirki ni dhambi kubwa ambayo ameasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ilipokuja dhambi ya shirki akatumiliza mtume wa kwanza ambaye ni Nuh alayhi salatu wasalam. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, innahu man yushrik billah, hakika yule ambaye atakayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemharamishia pepo mtu huyo, wa mauahu nar, na mafikio yake ni motoni. Kunapopatwa na matatizo ndugu yangu Muislam, kimbia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio mtoto wa mke wako uko katika ndoa labda miaka 5 haujapata mtoto, tunakimbilia kwa waganga. Hewa nitizamie wana hapa, labda kuna mkono wa mtu hapa, labda jirani hapa nitakimi khairi hapa. Mtu anakwenda kwa waganga. Wakati Nabii Zakaria, Nabii Ibrahim alayhim salatu wasalam wamepata watoto walikuwa ni wazee. Paka Zakaria anasema aje? Rabbi la tadharni farda. Ewe Mola, nakuomba basi usiniache na upweke. Wa anta khairul warithin. Wewe ndio mbora wa kurithisha, kwa nipe wa kunirithi. Akampa Yahya katika uzee. Nabii Ibrahim vile vile anampata Ismail katika uzee. Wamevumilia mitume wa Allah. Sasa we miaka 5 hujapata mtoto, ushaenda kwa waganga, wapiga fele maustadhi, eti kutizamie Sheikh, shirki. Mtu mtoto wake anapokufa tu, mtu anapofisha watoto wawili hapa kwa pamoja, mfano alikufa leo, mwingine wiki nyingine akafa, atakwambia hapa kuna mkono hapa. Wakati mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama amezika watoto wake wote wa sita katika uhai wake. Mpaka mtume anafisha Ibrahima katika wanaume, mtoto wake wa mwisho Ibrahima, mtume anatoa machozi. Na baada ya mtume kuondoka, binti yake aliyekuwa anabaki Fatima aliishi miezi 6 na akafariki. Leo itokee katika zile familia zetu hapa watoto wake wote wamekufa na yeye anakufa, baada ya miezi 3 mtoto wake kubaki anakufa. Ile nyumba ameiroga ile. Sio hivyo? Hii sio wema huyu. Sasa kama kuna shangazi yake labda au bibi yake anamshakia shakia uchawi, unasikia bibi kafanya mambo hapo, unaona? Yaani watu hawajui kama kuna qadar. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukuletea jambo tu. Tizama Mtume wetu Muhammad sallama alizaliwa kwanza babake akazaliwa babake hayupo. Baada ya kuzaliwa miaka 6 mama yake akafariki. Akaishi hivyo na babu yake miaka 2, babu yake akafariki. Unaona? Hiyo ni mitihani ambayo msome kwa Mtume wetu sallam. Baada ya kuwa mtume aliuziwa mtume wa Allah, watoto wake wakafa wote katika uhai wake isipokuwa Fatima. Akauawa vipenzi wake Abdullah ibn Rawaha na wengine, ndugu zake Hamza babake mdogo wameuawa, sijui babake ndugu yake Jaafar katika uhai wake anaona, lakini mtume akawa na subra. Sasa kwa hiyo kwa nini usisomi kwa sira ya mtume na wewe uishi kama mtume amemfikia basi ni ya kawaida. Kileo watu kwa sababu wameamini sana shirki, anapopatwa na matatizo kidogo wapi? Shirki. Allah anasema mwenye kufa na dhambi ya shirki ni haramu kuingia peponi. Mafikio yake ni katika moto wa jahannama, wal iyadhu billah. Wa shirku an yaj'ala lillahi nidda yad'uhu. Nini maana ya shirki? Ni mtu kumjalia Allah msaidizi au mshirika. Ukawa unamuomba huyo mshirika. Hii tu kutoka kwako hapa kwenda kumpiga ramli ule mganga yule, ukamwambia nitazamie kwa nini sipatie mtoto? Hii tayari ushamshirikisha Allah. Kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ulishampeleka kwa mwingine ambaye si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii tayari ni shirki.
Unamuomba au yarjuhu, au unataraji mambo kwake, unataraji kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au yakhafuhu, au kamuogopa katika mambo ambayo hastahili kuogopea isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Au yatawakkalu alayhi, au kumtegemea asiyekuwa Allah katika mambo ambayo ni lazima mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Au yarghabu ilayhi min dunillah, au kamuomba mahitaji yako. Tunasema raghiba ilayhi bimaana saalahu hajatahu, mtu akamuomba asiyekuwa Allah mahitaji. Mahitaji ya Allah, sijapata mtoto, inua mikono yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anampa mtakaye watoto wa kike, watoto wa kiume, na Allah anamchangia mtakaye, bali Allah subhanahu wa ta'ala anamfanya ngumba aimtakaye, hazai. Sawa? Au ghairu dhalika min anwa'i al-ibadat, au kinyume na hizo katika aina za ibada, ukizipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa umefanya shirki. Vile vile kuchinja, ukachinjia asiyekuwa Allah. Na shirki ambazo tunazifanya leo, mtu anapoingia katika nyumba yake mpya, na hii tunaizungumza kila siku, iko katika leo katika jamii yetu, mtu anaingia kwenye nyumba yake mpya anachinja. Ukimuuliza kwa nini unachinja, eti kwa sababu ya kukinga nyumba yangu na majini. Hii ni shirki kubwa inakutoka katika Uislamu, Sheikh. Lakini ukichinja kwa ajili ya kuwapa takrima wageni, na chinja wana na wakirimu wageni walionishindikiza, hii ni inajuzu. Lakini akichinja mtu kwa ajili ya kulinda nyumba yake na majini, hii ni shirki kubwa. Bali Mtume anasema nyumba ambayo imesomewa Suratul Baqara na Ali Imran aingie ndani yake majini. Soma hizo sura katika nyumba yako. Tayib. Fa innal ibadata, Sheikh rahimahullah anasema kwa sababu kwa hakika ibada, nini maana ya ibada? Unaweza kaulizwa wewe unafanya ibada, nini maana ya ibada? Sawa? Akasema rahimahullah, ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Ibada ni jina ambalo limekusanya kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia. Kila anachokifanya wewe Allah kakipenda na kakiridhia ni ibada. Min al-aqwal, miongoni mwa maneno, wal a'mal, na vitendo, albatina wadhahira, vitendo vya kiundani na vya kiuinje vilivyokuwa wazi. Ukivifanya Allah subhanahu wa ta'ala akavipenda na kuviridhia, hiyo ni ibada. Kwa unaposema mimi nachinja kwa ajili ya Allah, hii ni ibada. Unamfanyia mtoto hakika, unachinja kwa ajili ya Allah, si ni ibada? Ni kitendo cha dhahiri kinachoonekana, Allah anakiridhia, hii ni ibada. Unapokaa hapo na tasbihat, subhanallah subhanallah walhamdulillah la ilaha, hadi maneno ambayo unayozungumza sawa, ni ibada, Allah anayapenda na kuyaridhia. Kwa ibada ni jina ambalo limekusanya kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia, miongoni mwa maneno na matendo yaliyokuwa wazi na yaliyofichikamana. Sawa? Wa minha, na miongoni mwa ibada ad-du'a, dua. Dua ni ibada. Dua ni ibada. Waqad qala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Na hakika misikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msimuombi pamoja na Allah yeyote. Bimaana msimshirikishi Allah katika ibada hii ya dua. Muombe Allah peke yake, Sheikh. Sio muombe fulani, nisaidie jamani mtu katika matatizo. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wadalilu ala anna da'wata ghairi Allah kufrun, na dalili ya kuonyesha kuwa unapomuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ukafiri, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yad'u ma'a Allah ilahan akhar, atakayemuomba Allah pamoja na Mungu mwingine. Unamuomba Allah, unakuja msikitini wewe mashallah, dua ni kwa Allah. Kumbe ukitoka hapa una maerizi yako na vaaga, umekwenda kwa mwingine huko amekupa wewe, nisaidie nivae hizi herizi ili kazi zako ziwe vizuri. Ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na Mungu mwingine asiyokuwa Allah, la burhana la au la burhana lahu bihi, huyo mtu hatakuwa na hoja kwa kitendo chake hicho anachokifanya. Fa innama hisabuhu inda rabbih, na hisabu yake itakuwa kwa Mola wake.
Innahu la yuflihul kafirun, hakika makafiri hawafaulu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala kamalizia mwisho makafiri hawafaulu. Kana kwa bimaana anasema kila mwenye kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kafiri. Dua ukiipeleka kwa asiyekuwa Allah unakuwa umekufuru. Wadhālika, muallif rahimahullah anasema wadhālika anna ad-du'aa min a'zami anwa'i al-ibadat. Dua ni miongoni mwa ibada zilizokuwa kubwa. Dua hii ambayo tunaidharau, kukaa hapa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa ibada zilizokuwa kubwa. Lakini leo watu ibada hizo wanazipuuzia, bali watu wanatia kiburi katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye anapenda watu wamuombe. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallam, watapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu dua ya mwenye kuniomba kipindi ananiomba. Kwa hiyo Allah anapenda mtu amuombe. Sheikh, okay, mjiulize au tujiulize sote, ni mara ngapi watu tunakaa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Yati mtu amejipa tu muda wa dakika 5 ameinua mikono yake hivi kwa Allah subhanahu wa ta'ala anamuomba, hakuna. Sawa? Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Sikilizeni Allah anasemaje? Na anasema Mola wenu niombeni nitakujibuni. Anayesema umuombe atakujibuni nani hapa? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wewe upate matatizo ndio kwa waganga? Alafu ya ustadhi mwenyewe nguo yake isbal inaburuta chini, Sheikh. Atakusaidia nini huyu? Yeye mwenyewe kwanza dhambi anazibeba hapo za kuvaa nguo ndefu. Kisha nakwenda tunampelekea timu malalamiko yako, ti nisaidie nisaidie, mpiga feleki. Allah anasema Mola wenu, waqala rabbukum ud'uni, niombeni mimi Mola wenu, astajib lakum, nitakujibueni. Tayari Allah kishakwambia. Sasa sikiliza, anawazungumzia wale ambao wanafanya kiburi kumwomba Allah, wanapeleka ibada zao wapi? Au nakwenda kuwaomba sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kiburi kuniomba mimi Allah. Unaacha kumwomba Allah ambaye alikwambia niombe nikujibu, wewe unafanya kiburi, unaacha kumwomba Allah, unakwenda kwa waganga wako. Allah anasema aje? Sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannama hali ya kuwa wamedhalilika. Wenye kumwacha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wakapeleka ibada zao kwa wapiga ramli na wapiga feleki. Hadahumullah. Wa fi sunan, na katika sunna, an Anas marfu'an, ni hadithi Anas, mtume anasema ad-du'a mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Hadithi hii kaipokea Imamu Tirmidhi, lakini hadithi ni dhaifu. Kaidhaifisha Sheikh Albani rahimahullah katika Dhaiful Jami', kisha akaleta iliyokuwa sahihi hii ambayo inasema ad-du'a mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Hii ni hadithi iliyokuwa dhaifu, lakini hadithi ambayo ni sahihi, Mtume anasema ad-du'a huwa al-ibada, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Vile vile hadithi kaipokea Imam Ahmad na vile vile akaisahihisha Sheikh Albani katika Sahihul Jami'. Kwa hiyo dua ni ibada. Dua hii ambayo unaiomba wewe ni ibada. Ukiipeleka kwa siyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa umefanya kiburi. Na mwenye kufanya kiburi katika dua, Allah anasema ataingia katika moto wa jahannama huku akidhalilika. Tayib. Kisha muallif rahimahullah akasema wa awwalu ma farada Allahu ala ibadihi, jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelifaradhisha kwa waja wake, al-kufru bit-taghut wal-imanu billah, ni kukufuru matwaghut na kumwamini Allah. Kukufuru kila kinachoabudiwa kinyume na Allah, mtu akikufuru kisha apeleke ibada yake kwa nani? Amwamini Allah subhanahu. Ili ndio jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kalifaradhisha watu kukufuru matwaghut, kila kinachoabudiwa kinyume na Allah, na amwamini Allah subhanahu wa ta'ala.
Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika tumetumiliza katika kila umma mtume. Ni ipi lengo la Allah kutuma mtume katika kila umma? Ani'budu Allaha wajtanibu at-taghut, ni ili aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na ibada za matwaghut. Kwa lengo la Allah kutumiliza mitume ni ili aabudiwe Allah peke yake. Matwaghuti yote weka pembeni, wapiga ramli, wafumo, sijui nini, watumia elimu za nyota, weka pembeni, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Watwaghut, kisha muallif rahimahullah akatafsiri maana ya twaghut. Nini maana ya twaghut? Ma ubida min dunillah. Twaghut ni kila anayeabudiwa kinyume na Allah, wa huwa radin, akawa radhi aabudiwe. Kwa sababu kishia hapo utakuwa umekosea. Kuna wanaoabudiwa kinyume na Allah, mfano Nabii Isa, sawa? Mfano Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah. Wa jamaa kuventi kila siku anamuimba madada ya Jaila, wanakuwa kuoa kana kwamba umeushikwa na majini Sheikh. Yani leo ukikuwa pale unasikia swingi Sheikh, akianza kuimba vile vyake pale hata umtombe Sheikh astuki. Kwa Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah ni katika wanaozuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Sasa wale kuna wakati mwingine hata wanamlilia, wanaposema madada ya Jailani bwana tuokoe, tunakuomba msaada. Lakini yeye haiko radhi na ambao wanafanya masufi leo, haiko radhi. Kwa hiyo yeye akawa tawahut kwa sababu anaabudiwa, haiko radhi. Vile vile Nabii Musa, Nabii Isa anaabudiwa na manaswara lakini haiko radhi aabudiwe. Vile vile Wadda, Suwaa wale tunataja katika sura Nuh waliabudiwa, walikuwa ni waja wema lakini wakaabudiwa pasina wenyewe kufanya kuridhia, wenyewe sio matwaghuti. Kwa twaghuti wa kwanza ni kila anayeabudiwa hali ya kuwa yuko radhi afanye nini? Aabudiwe. Mfano Firaun aliabudiwa na akaridhia muabudu, ile ni twaghuti. Sawa? Au shaitan, na vile vile shaitan ni twaghuti. Walkuhana au walkihana, na wale makuhani wale wapiga feleki wote ni matwaghuti. Wale wapiga feleki, hata kama ni ndugu yako mpiga feleki ni twaghut, kafiri, mushrik. Wa munajjimun, na mwenye kutumia elimu ya nyota. Wewe nyota yako iko hivi hivi bwana, na nyota yako iko hivi. Hatukusudia wale ambao wanatumika, wale ambao wanatumika kwenye bahari wanaelekezwa na nyota, hapana. Wale sio munajimuna, wale ni wale ambao wanatumia elimu za feleki hizi za nyota, nakwambia wewe naona kama nyota yako inatakikana isafishwe wewe, unaona. Afana kutuma mambo ambayo hatumiwagi Sheikh. Kuna mganga mmoja nimesikia hicho kisa kama cha ukweli na cha uongo. Kwa sababu wale wanakutumaga vitu vigumu vitakushinda. Akamwambia mtu kaniletee ututu manyoto hapa wa simba, ututu hapa. Saka ni ngumu, simba, wewe utafuta tu simba ukate hivi. Uko umepata kifo eh. Wewe jamaa sijui kama ameenda kufanya mambo gani akatuleta Sheikh. Mganga kashtuka, huyu jamaa bwana shindwi. Fuata kazi yangu ashindwe ni kule zangu pesa. Akamwambia bwana, sasa wewe umekuja hapa unamtaka yule mwanamke, nimekutuma hii sharti. Umeenda kweli ukabembeleza simba mpaka ukaleta watoto hapa. Vipi mwanamke akushinda kubembeleza? Kambembeleza tu mwanamke akasema simba mpaka ukakata utu bwana. Unaona? Yaani mtu amekupa wanaona masharti yao Sheikh. Anasema kwambia siku moja kaleta samaki aliyefiliwa na shangazi yake juzi hapa. Utaitoa wapi wewe samaki? Sasa wale watu wenye kutumia elimu za nyota wale ni washirikina. Wote wanaingia katika nini? Matwaghuti. Wa man yahkumu bighairi ma anzala Allah, na mwenye kuhukumu kinyume na yale ambayo anateremsha Allah. Bi maana mtu anapohukumu kinyume na hukumu ya Qur'an na Sunna, anahukumu kinyume na Qur'an, anahukumu kinyume na mtume wa Allah, huyu vile vile ni tawaghuti. Lakini hapa kuna tambihi, sio kila anayehukumu kinyume na hukumu ya Allah ni tawaghuti. Bi maana tawaghuti ni kafiri, tunajua. Mtu ambaye anahukumu kinyume na hukumu ya Allah kisha akasema ile hukumu isiyokuwa ya Allah ni bora kuliko hukumu ya Allah, ni kafiri.
Kafiri moja kwa moja. Mtu mwingine akahukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah, kisha akasema hukumu ya Allah na hukumu isiyokuwa ya Allah vyote viko sawa tu bwana, huyu vile vile ni kafiri. Sawa? Lakini mtu akahukumu kinyume na hukumu ya Allah kwa sababu ya rushwa au kwa sababu ya matamanio ya nafsi yake, sawa? Lakini huko akasema hukumu isiyokuwa ya hukumu ya Allah ndio bora kuliko hukumu zote, huu sio kafiri. Huyo anakuwa amefanya dhambi katika madhambi makubwa, lakini sio kafiri. Mtu gani anahukumu kinyume na hukumu ya Allah kwa sababu ya matamanio ya nafsi yake, au alipewa rushwa bwana, hii ni rushwa bwana, hapo kihukumu na Qur'ani nimeanguka. Kwa wewe hukumu na hukumu zako ili niweze kupita. Akahukumu na hukumu isiyokuwa na Allah kwa sababu ya rushwa, lakini anaitakidi kuwa hukumu ya Allah ndiyo bora, huyu anakuwa sio kafiri, bali anakuwa amefanya dhambi katika madhambi makubwa. Tayeb. Vile vile taghut kullu matbu'in muta'in ala ghairi alhaqi, kila mwenye kufuatwa na kutiiwa kwa jambo ambalo sio la haki ni taghut. Mfano mtu anakuja anahalalisha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha na akataka nyewe mfuate, huyu ni taghuti Sheikh. Mfano kusoma katika Qur'an na Sunna, Allah ameharamisha miziki, akaja mtu akasema miziki ni halali na akapenda watu wamfuate katika hilo, huyu ni taghuti. Mfano leo mtu akaja kwambia zina ni halali bwana, zina ni halali, watu wakazini na wakamfuata katika hilo, akahalalisha jambo ambalo Allah ameharamisha, ni taghuti, kafiri. طيب. قال العلامة ابن القيم رحمه الله، العلامة ابن القيم رحمه الله نسمى الطاغوت، طاغوت ما تجاوز به العبد حده. طاغوت ni yule ambaye mja amechupa mipaka kwake. Yaani mtu anampenda mtu mpaka anachupa mipaka. Sawa, min ma'budin, sawa kitu hicho kitakuwa mtu huyo atakuwa anaabudiwa. Huyu ni taghut. Au matbu'in, au mtu akafuatwa katika jambo ambalo si la haki, watu akachupa mipaka kwake wakamfuata, huyu vile vile ni taghut. Au muta'in, au mwenye kutiiwa, unamtii mtu katika jambo ambalo si haki, na yeye akataka anajua si la haki akalizungumza ili watu wamtii katika hilo, huyu vile vile nani? Ni taghut. Sawa, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuweze kuwakufuru. Kwa Muislamu lazima amwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, ajikinge na ibada za matwaghuti. Tumeona mpiga feleki ni tawaghuti, mtumia elimu za nyota ni tawaghuti. Sawa, bali akataja wengi hapa, kila mwenye kuabudu kinyume na Allah iko radhi ni tawaghuti, shetani ni tawaghuti, mwenye kuhukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah uko akitakidi kuwa hukumu isiyokuwa ya Allah ni bora kuliko hukumu ya Allah au ziko sawa, vile vile ni tawaghuti. Msiwatii watu kama hao. Tayib. Kabla kuingia kwenye swali lingine, muda wa dhana umenea au bado? Bado. Tayib. Kisha muallif rahimahullah akaendelea kuleta ile maswali. Fa in qila lak, unapoulizwa sasa, ma dinuka, ni ipi dini yako? Faqul, sema dinul islam, dini yangu ni Uislamu. Sote dini yetu ni alislam. Wa maana alislam, na maana ya Uislamu, Uislamu maana yake nini? Unaweza kusema mimi dini yangu ni Uislamu, pakati leo Mkristo akwambia wewe ni Muislamu, tubwire Uislamu busobanura iki? Sio hivyo. Duwe insobanuro y'Uislamu. Tambia unaona wana ni Uislamu tu. Kwa mtu anatakikana ujue wewe ni Muislamu. Unapoulizwa nini Uislamu, ujibu kama Muislamu. Sawa? Al-Islam, Uislamu maana yake nini? Al-istislamu lillah bitawhid. Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpwekesha, bi maana kumfanya Allah kuwa mmoja katika kila kitu, katika uumbaji, katika kumwabudu, katika kuendesha ulimwengu, bi maana umfanye Allah kuwa mmoja, kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha, kumfanya Allah kuwa mmoja Katika kila jambo kuwa Allah kushirikiana na yeyote. Walinqiyadu lahu bitaa, na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii, ndio Uislamu. So simeamini Muislamu, Allah amekuamrisha ile unakwenda huko. Sawa? Wa muwalatul muslimina, na kuwapenda na kuwanusuru Waislamu. Sawa? Wa muadatul mushrikin, na kuwafanyia uadui washirikina, ndio Uislamu. Katika taarifa ambayo tumezoea, huwa al-islamu lillah bitawhid wal inqiyadu lahu bitaa wal bara'atu min ash-shirki wa ahli, na kujiweka mbali na shirki na washirikina, ndio Uislamu. So sema mimi ni Muislamu, uko karibu na washirikina, Sheikh. Unamjua jamaa yako ni mpiga feleki kabisa mkubwa, anajulikana, unamtetea katika feleki zake, Sheikh. Huu sio Uislamu. Uislamu ni kujiweka mbali na washiriki, ni kujiweka mbali na shirki na washirikina, kuwapenda Waislamu na kuwanusuru na kuwafanyia uadui washirikina ambao wanafanyia uadui Uislamu. Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Lakini leo kuna maajabu na kutana Muislamu akwambia bwana Allah tizami dini bwana, Allah tizama roho. Sio Uislamu uko hivi. Anamtetea nani? Ndugu yake jini Mkristo. Mimi mamangu ni Mkristo, Sheikh. Lakini dini ni Uislamu, na mwenye kufa sio Muislamu ni motoni milele, Sheikh. Na babake ya mtume alikufa si Muislamu, bali mtume akasema babake ni wa motoni. Wakati yule jamaa alipokuja kumuuliza aina abi, babangu yuko wapi? Alimjibu aje? Finnar, babako yuko motoni. Ule bwana akaenda kama anasikitika vile. Baada ya hapo mtume akamuita akamwambia inna abi wa abaka finnar, hakika babangu mimi na babako tuko motoni. Sasa wale watu wa bid'a wanakwambia babake mtume yuko motoni. Mtume anasema babake yuko motoni, anakwambia babake yuko motoni. Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Uislamu ni dini ya kabila au ni dini ya nasab? Uislamu dini ya Allah. Unapokuwa Muislamu wewe, Uislamu wako utamnufaisha ndugu yako. Ngoa pale kuna kusudiana ni Abu Talib, Yani akamata hadithi afanyia ta'wil, yani atoe kwenye maana yake tingo pale mtume alikuwa anakusudia Abu Talib babake mdogo. Wakati mtume anasema inna abak abi wa abak, babangu mimi na babako. Wewe unakuja unasema eti mtume anakusudia babake mdogo. Na vile vile Mtume sallallahu mama yake ni mtu wa motoni, Amina. Ndio maana wakati mtume anamuomba ruhusa Allah kamfanyie nini? Akamwambia dua mtume, Allah akamkatalia. Lakini alipomwomba ruhusa akafanyia ziara kaburi yake akamkubalia. Kwa sababu haijuzu kumwombea istighfari mshirikina. Kwa wazazi wake mtume wote wawili ni wa motoni. Sawa? Kwa sababu dini eti mtume alikuwa ajaja vipi angejua Uislamu? Walikuwepo. Walikuwa katika wanaabudu katika dini ya nani? Ya Ibrahima. Kwa katika na ndio maana yule ni nani yule? Kwa namsahau jina, lakini tumezungumza katika sira hapa ile mwaka uliopita. Ule ambaye aliyepelekewa nani? Ni Nufail. Aliyepelekewa wakati mtume anamuona Jibril kwenye wakati anapewa utume pale mwanzo mwanzo. Akaenda Waraka, naam, barakallahu fik, Waraka. Bi Khadija akamkamata mtume akampeleka kwa Waraka. Akamwambia aje, huyu ni mtume wa Allah huyu. Waraka alikuwa anaabudu katika dini gani? Si Ibrahima, bali mtume akasema nimemuona Waraka peponi. Kwa walikuwa wanaabudu kwenye dini ya Ibrahima kabla mtume ajaje. Sawa. Na waliofuata mila ya Ibrahima na watu wa peponi walikuwa kwenye tauhid. Na waliokwenda kinyume na mila ya Ibrahima walikuwa kwenye shirki. Wakiamua wazazi wake wa Mtume sallallahu alayhi walikuwa wako kwenye mila ya nani? Walikuwa wako kwenye mila ya Ibrahima. Tayib, Waraka, naam. Adhana mene. Naam sha. Tayib. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ad-dina 'inda Allah al-Islam. Hakika dini mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Waqal, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina, yeyote atakayechagua dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, dini hiyo haitokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na kesho siku ya kiyama atakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Ukifuata dini isiyokuwa Uislamu lazima ukhasirike. Tayib. Wasaha ani nabii sallama annahu qala, na vile vile ikasihi kwa mtume sallama ya kuwa amesema al-islam, uislamu, an tashhada an la ilaha illa Allah, nikushahidia kwamba hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadar rasulullah, na kwa Muhammad sallama ni mtume wa Allah, wa tuqima as-sala, na kusimamisha swala, wa tu'ti az-zaka, na kutoa zaka, watasuma Ramadan, na kufunga mwezi wa Ramadan, watahujja albayt in istata'ta ilayhi sabila, na kuhiji katika nyumba tukufu ya Makka ikiwa utakuwa na uwezo na ukapata njia. Na ndio maana Mtume sallallahu amezungumza ukipata uwezo na njia ni vitu viwili tofauti. Unaweza kupata uwezo usipate njia, sio? Naam, una uwezo wa kuhiji, wanakamata pasipoti zenu unakwenda kuomba visa. Visa yako ya kutoka, si ulikosa njia wewe? Si njia umekosa. Una uwezo lakini umekosa njia. Na ndio maana watu wakalaumu Saudia mwaka jana, oh, wanazuia watu kwenda kuhiji. Sababu nataka mwende mpeleke maradhi kwao. Ile ni nchi kama zingine, Sheikh. Lazima kama kisi nchi zingine zinajikinga na yeye jikinge. Na ndio maana ugonjwa wa taun ulikuwa ukitokea, mtume anasemaje? Yule ambaye yuko katika mji ambao tauni imeingia asitoki humo, abaki humo humo. Sawa? Na yule ambaye bimaana asitoke akaenda katika miji mingine kuambukiza. Mtume alikuwa anakataza. Na mmoja katika maswahaba alikufa na taun, tena katika maswahaba kuma alibashiriwa pepo. Nani huyu? Nani alihifadhi maswahaba wa alibashiriwa pepo? Hawataji majina. Abu Ubaida. Naam, kafana tauni, naam, barakallahu fik. Kafana tauni. Wakati wa ukhalifa wa Umar. Umar akataka amtoe kule amleta, akakatala. Akamkumbusha hadithi ya Mtume. Mtume anasema tauni kikutaka katika mji fulani usitoki, niacheni fio huko. Akafa huko huko shahidi. Naam. Kile leo akikwambia unauma tauni, ndio mifuna hii magonjwa ya kuambukia makorona na vingine. Kwambia unauma tauni, njoo tukupeleke nchi nyingine kutibu, utakuwa kwanza kwenda. Ni kuwa kama maswahaba, acha nifie tu huko huko bana. Nisitoke niende kuambukiza. Sasa kwenye wameziwa nchi yao watu wasende kuambukizana, sio hivyo? Saona walaumu. Tuna mawezo yetu tuende kuije, hujapata njia Sheikh. Subiri siku njia itafunguka wende. Mtume amesema ikiwa utapata uwezo na ukapata njia, ni vitu viwili. Sawa? Nakumbuka hata hija za miaka iliyopita hapa kuna wakina mama waliotoa pesa zao ndio hija Sheikh. Wakapeleka mapasipoti yao huko kwa ambasade, zikaja nusu zina visa. Wakaanza kulaumu, wanaambia mtenda mwaka kesho, wanalaumu na laumu. Lakini mwaka kesho akaenda akaona kama ni kawaida. Kwa unaweza kupata njia, unaweza kupata njia usipati uwezo. Sawa? Njia ipo, ulipeleka pale kwa ambasada akakupa visa ya bure. Hauna pesa za tiketi utaenda? Hautaenda. Na vile vile una uwezo mashaallah, lakini njia umekosa. Kwa hiyo watu wasio lawama katika mambo ambayo Mtume kazungumza. Lazima upate vitu viwili, uwezo na njia. Tayib. Wa maana la ilaha illa Allah, ni ipi maana la ilaha illa Allah? Ay la ma'buda haqqun illa Allah. Hakuna pasio kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ndio maana la ilaha illa Allah. Maana ya sahihi ni hivyo. Sawa? طيب كما قال تعالى، كما alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi. Na hapa tazameni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haitazami cha undugu. Eti mtu kwa kwenye batil kwa sababu ni shekhe wangu namfuata. Kwa sababu shekhe wangu kahalalisha maandamano niko nyuma yake. Msiwafanye shekhe wenu kama tawaghuti shekhe. Mkawafuata katika mambo ya haramu. Sikizeni Allah anasema wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumi. Nakumbuka Ibrahima alivyomwambia baba yake na watu wake. Innani bara'un mimma ta'budun, mimi niko mbali ya vile ambavyo mnavyoabudu nyinyi.
Na mwambie shekhe wako, shekhe wangu kwa kweli nimesoma kwako lakini niko mbali na maandamano. Unaogopa nini? Mwambie ukweli. Sababu gani uko mbali na maandamano? Ni mambo ya Uyahudi. Mayahudi ndio wakipandishiwa kilo cha sukari na makafiri wale maandamano. Sawa na maandamano katika dini ya Allah. Ulizeni nchi zilizofanya maandamano kuanzia Libya ikafanya maandamano je kumtoa kiongozi wao, leo wako na hali gani? Ulizeni leo Suria walifanya maandamano je kumtoa kiongozi, leo wako hali gani? Maandamano kila siku yanaanzaga ya kheri, maandamano ya amani haya, lakini yakienda hivi kidogo na msiendi mbali, maandamano ya hapa hapa kwetu Mdemel Kenzi yalifanya nini? Kama sio uharibifu tu. Kuna vingine. Sasa unakuja unaletea watu maandamano na wakaomba na barua wanaandika watu tingo tunaomba maandamano sha. Iko wapi aqida? Tauhidi tumeweka wapi? Baada ya kunyima maandamano wakafanya maandamano kwa nguvu. Wengine wakafungwa. Malipo ya kufanya kitu kwa nguvu tena kitu cha batil. Watu muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi hivyo vya duniani hivi visiwafanye nyinyi mkaenda kinyume na dini yenu Sheikh. Mtapupia vyeo. Mtume anasema mtapigania uongozi lakini itakuwa majuto kwenu siku ya kiyama. Ndio maana wema waliotangulia kwa kipewa uongozi wanalia Sheikh. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah katika uongozi wake alifanya miaka mingapi? Miaka miwili na nusu. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Lakini kuna wakati ulikuwa unafika laidi na afika watoto zake wanaongoza kuvaa. Sio kiongozi wetu wa nchi, kiongozi wa daula ya Kiislamu zama zile, ikikusanya Shamu, Hijaz, pote. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Lakini inafikia wakati wa binti wanakuja, ya amira almu'minina, Eid ghada, laidini kesho, walaysa indana thiyabun nalbasuha, na sisi hatuna nguo za kuvaa. Mtoto wa kiongozi, mabinti wa kiongozi. Jibu lake fanadhara ilayhinna, akawatizama binti zake, akamwambia aje, ya banati, enyi binti zangu, laisa al-eidu liman labisa al-jadid, laidi si kwa yule ambaye anavaa mavazi mapya, innama al-eidu liman khafa yawm al-eid, lakini laidi ni kwa yule ambaye anaogopa siku ya kiyama. Ndio maana Malik ibn Dinar akamsifu Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah akasema, yaqulu an-nasu anni zahid. Leo kuna baadhi ya watu wanakujua wanasifu mimi ni zahid, nimeipa nyongo dunia. Lakini sio hivyo, innama zahid, aliyeipa nyongo dunia kikweli kweli Umar ibn Abdul Aziz, ni Umar ibn Abdul Aziz ndiye aliipa nyongo dunia. Kwa sababu gani? Alladhi atatuhu dunya fatarakaha, ambaye dunia imemjia akaikataa. Hivyo leo kikupa kiongozi hapo uongozi, si dunia hiyo inakuja hapa. Ndo rushwa zitapigwa humo, ndo mali za watu za umma zitapigwa humo humo, utaka kumfanya mtu service na muomba chochote, ndo dunia hiyo. Sasa Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah dunia imemjia akaikataa. Akapeleka kiuadilifu mpaka nafikia wakati watoto zake wanakosa nguo za laidi na ni kiongozi wa Uislamu. Sasa leo watu wanapigania uongozi, maandamano yanakatazwa, wenye wanafanya kwa nguvu, wanajidhalilisha wao, wanafungwa sasa. Wakaachiwa hiyo siku. Siku nyingine direct huko sasa. Faida iko wapi? Sasa mtu juni shehe wako tu usisemi. Kwa nini usisemi? Kwa nini usisemi sasa? Sikilizeni Ibrahima, Allah anasema wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumi, na aliposema Ibrahima kumwambia baba yake na watu wake, innani bara'un mimma ta'budun, mimi niko mbali na vyote mnavyoviabudu. Wewe unashindwa kumwambia shehe wako niko mbali na batili yako, unashindwa kumwambia nini sasa? Illa alladhi fatarani, isipokuwa na muabudu yule ambaye kaniumba mimi, fa innahu sayahdini, yeye ndo atakayeniongoza peke yake. Na mwambia hii njia yako maandamano sitaki, njia yangu ni ya mtume aliosema maswahaba. Hadithi nyingi maswahaba walimuuliza, tukipata viongozi waovu tufanye nini? Mtume wasia subra. Waja'alaha kalmatan baqiya fi aqibihi la'allahum yarji'un. Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya hii kauli, hii kalimatu tauhid kuwa yenye kubakia katika kizazi cha Ibrahima ili waweze kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Kwa leo inshallah tuishie hapa. Katika darasa takalokuja inshallah siku ya Jumatano tutaendelea wadalilu ala salati wazaka, dalili ya sala na zaka, kisha tuendelee pale ambapo tutakuwa Mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuweze kupafika. Nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radun anna. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa barakallahu fikum.